Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, karibuni katika sehemu ya 04, miujiza katika Qur'ani au miujiza ya Qur'ani katika aya zake pamoja na baadhi ya sura katika Qur'ani na manufaa yake katika kutatua matatizo mbalimbali yaliyopo katika jamii yetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Almuqaddas bikamalihi an mushabahati almakhluqat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu watazamaji, tukiendelea na faida ambazo tunaweza tukazipata katika Qur'ani na aya zake katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu, matatizo mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika upande wa utafutaji na kadhalika. Insha Allah Taala nitagusa kidogo hapa katika faida ya jambo moja ambayo ni kubwa sana. Jambo hili linapatikana katika surati Yasin. Faida katika upande wa surati Yasin, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba mwenye kuisoma surati Yasin au akamsomea mgonjwa wake surati Yasin, yani kwa maana mtu anaumwa, amelazwa au hajalazwa, yuko nyumbani lakini anaumwa, akisomewa surati Yasin, basi kinachofanyika baada ya kuisoma sura hiyo, hapo hapo baada ya kusoma, basi hutelemka malaika, hutelemka malaika biadadi kulli harfin, kwa idadi ya kila herufi iliyopo katika surati Yasini. Yaani ukisema Yasin pale kuna ya na kuna sin, kwa ile ye au ya na sin ni herufi mbili. Wal Qur'anil Hakim pale kuna wau alafu kuna lam tena, kuna alifu kwanza. Wau ni herufi, alifu ni herufi, lam ni herufi, qafu pia ni herufi. Kwa hiyo kila herufi moja ambayo iliyopo ndani ya surati Yasin huteremka malaika, malaika ambao kazi yao watakuwa wao wamesimama mbele ya yule ambaye mwenye kuumwa. Watasimama swafu, wakipanga swafu mbele ya yule mtu ambaye anayeumwa katika kipindi hicho. Wayastaghfiruna lahu, na wakimtakia msamaha, yani wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amsamehe yule mja ambaye kipindi hicho yupo katika hali ya kuumwa. Lakini ikiwa mgonjwa huyo ndio imekuwa ni sababu ya kuondoka duniani, basi wayashhaduna qabdha ruhihi, lakini pia watashuhudia utokaji wa roho yake. Wako pale wanashuhudia utokaji wa roho yake. Wayattabi'una janazatahu, lakini pia watachokifanya watafata lile jeneza, yani yule mtu ikiwa ndo ameandikiwa kufa, kuondoka duniani, ndo kama muda wake umeisha, basi wale malaika watafatilia lile jeneza, yani wakati watu wanaenda kuzika, wao wako nyuma wanafuatilia. Sasa hawa malaika hawafuatilii tu kama kusindikiza tu, hawasindikizi tu. Hawa ni watu ambao au ni viumbe ambao watakuwa wanaenda wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na thawabu unapewa wewe, wakikutakia maghfira na kukuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na faida unazipata wewe. Sawa? Sasa hiyo ni katika faida kubwa sana. Wewe jeneza lako nyuma yake wapo malaika ambao kazi yao ni kufuatilia swala lako la kwenda kuzika. Leo kuna watu wanasindikiza majeneza, lakini utakuta wakati wanamsindikiza marehemu kwenda kumzika, wao wanapiga stori zao, wanaongea mambo yao, hawana habari kabisa hata kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawana habari nazo.
Sasa hapa utapata malaika ambao wataongozana wakikutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washahaduna dafnuhu, na pia hao watashuhudia, watafatilia hadi kuzikwa kwako. Kwa hiyo ukisoma hii suratu Yasin ina faida kubwa sana kwa mgonjwa ambaye yuko mahututi. Tuwasomee inshallah ndugu zetu ambao wako katika hali ya kuumwa surati Yasin wapate tahfif, na ikiwa Mwenyezi Mungu amewaandikia kwamba itakuwa ndio safari, basi malaika hao wawe miongoni mwa wale ambao watakayemuombea mja huyo anayeondoka duniani. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa, si ya kupuuzia, ni faida kubwa sana ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi. Tunakuja katika faida nyingine katika surati Yasin. Hii ni sura ambayo Bwana Mtume anasema ni qalbul Qur'an. Qalbul Qur'ani. Qalbu ni moyo. Qalbul Qur'ani, yani ni moyo wa Qur'ani. Chukulia kazi ya moyo katika mwili wa mwanadamu, alafu amisha kidogo fikra ipeleke katika Qur'ani, kwamba unaposema moyo wa kitu, moyo unafanya kazi gani katika mwili wa mwanadamu? Ni engine. Moyo ni engine. Sasa kuna mambo makubwa sana ambayo yanafanyika kupitia kwenye moyo. Na moyo una kazi kubwa sana katika masala ya maisha ya mwanadamu. Sasa hii Qur'ani moyo wake ni surati Yasin. Tuona kwamba ni faida kubwa sana ambayo inaweza kupatikana kupitia surati Yasin. Faida nyingine ambayo tunaipata katika surati Yasin ni yule mtu ambaye amezingirwa na maadui. Inawezekana ikawa unatoka hapa unasafiri unaelekea mahala, mara ghafla umevamiwa. Umevamiwa ghafla na watu wasiojulikana. Umetembea peke yako, umekutana na watu ambao huwafahamu hawa watu, mara ghafla wamekuvamia, wanataka kupore mali yako, au we mwenyewe pia unataka utoke sehemu uende sehemu nyingine, lakini unahofia kwamba njiani patakuwa hapana usalama. Hapana usalama. Au katika nyumba yako unahofia kuweza kuvamiwa pengine na wezi, au hawa sasa hivi ambao tunaita panyarodi na kadhalika. Kwa hivyo surati Yasin unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujikinga. Surati Yasin katika namna ya kuweza kujikinga na uadui, na hasa pale ambapo unapohitaji kwamba wale maadui wasiweze kukuona. Yaani unatembea subhanallah, lakini maadui hawakuoni, unapita lakini hawakuoni, basi natakiwa uzisome aya zifuatazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hizo aya utazisoma mpaka hapo fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Utaishia hapo katika hiyo aya fahum la yubsirun. Utaisoma hiyo aya wakati ule unataka kutoka nyumbani kuelekea katika mazingira, safarini, au mahala ambapo unahofia kwamba panaweza pakawa na maadui wa kuweza kuvamia. Na utanuia, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya surati Yasin, kwa fadhila za surati Yasin, kwa karama za surati Yasin, Kwa utukufu wa surati Yasin, kwa fadhila za surati Yasin, kwa baraka za surati Yasin, Mwenyezi Mungu nakuomba nipite salama, maadui wasinione. Mwenyezi Mungu afumbe macho maadui wanaonikusudia kwa ubaya. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapita salama salimini, wala hakuna chochote ambacho kitacho kudhuru. Kwa hiyo hii waitumie watu, itumieni ndugu zangu katika matatizo mazito mazito, katika mahali ambapo unaona kuna mtihani mkubwa, na kadhalika na kadhalika. Unapotafutwa na watu wasiojulikana, basi kithirisha kuweza kuisoma surati Yasin mpaka hapo fahum la yubsirun. Aya hii au aya hizi hizi ambazo tumezitaja kwa nyumba ambazo ndani yake hapana utulivu, nyumba ambazo zenye kuingilika na wanga au wachawi usiku, basi hapo ndio komesha yake. Kitachofanyika, utaandika hizi aya mpaka fahum la yubsirun kwa kutumia kalamu, lakini usiandike fatha wala kasri wala dhamma wala shadda, usitie hizo harakati. Utaandika bila kutumia fatha wala kasri wala dhamma wala shadda. Utaanza Yasin yote mpaka pale utapofika fahum la yubsirun, utaiandika hizo aya kadhaa hapo, kama aya ngapi? 3 4 hivi, 5. Fahum la yubsirun utaandika katika karatasi 4 au katika karatasi 5. Halafu kila karatasi utaiweka au utaikunja na utaingiza katika nailoni iliyokuwa safi kabisa tahir. Kisha maandishi hayo matukufu basi utayazika katika pembe 4 za nyumba, katika pembe 4 za nyumba yako na katikati ya eneo lako. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye atayekuja pale kufanya jambo lolote la uchawi, kuja kuwanga, iwe ni usiku iwe ni mchana, basi kuna mambo mawili. La kwanza, hataona pale alipofika, ataona giza, lakini pia huenda kwa adhabu akapofuka kabisa macho, ikawa ni sababu kwamba hataona tena mpaka anaingia kaburini. Yasini sio mchezo, ni sura ambayo ina mambo mazito makubwa sana sana sana. Kama tutataka kuyazungumza mambo yake hapa hatutamaliza. Ni sura ambayo kuna mambo mazito sana, kuna fadhila nyingi sana. Yaani mtu inawezekana mtu katumia tu sura hii Yasini ukawa umemaliza kila kitu unachokihitaji katika dunia hii, kuanzia riziki, kuanzia kazi, kuanzia masala ya ziwaji, katika upande wa mahusiano, katika upande wa ndoa na kadhalika, kazi zako, kupanda cheo, kujilinda na maadui, kulipiza kisasi cha dhalimu ambaye amekudhulumu, kulipa madeni. Yasini hii inaweza kutumika katika namna ambazo ni nyingi. Kwa hiyo hapa tumetaja tu hizo, na inshallah kwa sababu tuna donyoa donyoa tu baadhi ya faida, inawezekana katika clip nyingine ukaikuta tena Yasini inazungumzwa katika namna nyingine, na hii ndio ilmu, na ndio maana tumeweka hapa kuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hii ni sehemu ya nne, na bado tutaendelea zaidi kuweza kuelimishana. Kwa hiyo Yasini itumie katika mfumo kama huo. Tuhame kidogo katika miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana katika Al-Qur'anul Karim. Tuangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia nini katika masala haya ya tiba na kutatua matatizo mbalimbali kupitia kwenye visomo ambavyo ni vya Qur'ani katika baadhi ya sura na aya zake. Kama tulivyosema, mada yetu ni hiyo, faida kutokana na sura na baadhi ya aya katika Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, shifau ummati fi thalathin ayatin min kitabillahi alaziz au la'aqatin min asalin Au shurtati hijam. Bwana Mtume anasema kwamba ponyo katika umati wangu inapatikana katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ayatin min kitabillahi, ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Qur'ani, au kulamba asali au hijama. Haya mambo mawili, kulamba asali na hijama, sio mada yetu, lakini tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Lakini hapo Mtume ametuonyesha kwamba ponyo inapatikana kupitia kwenye Qur'ani. Naam. Katika faida sasa ya ulinzi, tunakuja katika upande wa ulinzi. Hakuna kitu muhimu sana kama ulinzi wa mali zako, ulinzi wa nyumba yako, ulinzi wa mambo yote ambayo unataka kuyakusudia yawe na ulinzi. Mtu mmoja anaitwa Mufaddal ibn Amri alimwendea mmoja katika wajukuu wa Mtume aitwaye Al-Imamu Musa Al-Kadhim. Vitukuu miongoni mwa vitukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sharifu mkubwa sana huyo. Katika masala ya ulinzi, Al-Imamu Musa Al-Kadhim akamwambia, ya Mufaddal, ewe Mufaddal, ihtajib minan nasi kullihim bibismillahir rahmanir rahim wa biqul huwallahu ahad iqra'aha an yaminika wa shimalik wa min bayni yadayka wa min khalfik wa min tahtika wa min fawqik wa idha dakhalta ala sultanin jairin hina tanzuru ilayhi faqra'aha thalatha marrat wa'aqid biyadika al-yusra thumma la tufariqha hatta takhruju min indihi. Angalia ulinzi huo mkubwa unaopatikana katika hayo ambayo nazungumza. Akaambiwa huyu bwana kwamba ukitaka kujilinda ulinzi mkubwa kutokana na fitina zote za watu, mitihani mbalimbali, kero za watu, mipango ya watu ya kutaka kukuangamiza na kukupoteza, basi akaambiwa na al-Imamu Musa al-Kadhim, huyu Mufaddal akaambiwa kwanza, bi bismillahir rahmanir rahim, soma bismillahir rahmanir rahim wa biqul huwallahu ahad na qul huwallahu ahad. Yani unasoma qul huwallahu ahad kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim, an yaminika, upande wako wa kulia, wa shimalika, na upande wako wa kushoto, sawa. Wa min baini yadaika wa min khalfika, mbele yako na nyuma yako, wa min tahtika wa min fawqika, mbele yako na nyuma yako, juu yako na chini yako. Yani hii unaisoma qul huwallahu ahad upande wako wa kulia unasoma mara moja, unageuka upande wako wa kushoto, sasa sawa. Na pia upande wako wa pembeni, katika upande wa juu na chini, na kadhalika, katika pembe hizo nne unasoma qul huwallahu ahad. Hiyo ni ulinzi, ulinzi kwako kutokana na fitina mbalimbali, kutokana na mtihani mbalimbali, na hasa pale ambapo unaweza kuonana na mtu ambaye anakukusudia au anakusudia kukudhuru, basi anaambiwa hapa Mufaddal kwamba asome qul huwallahu mara tatu, alafu waqid biyadika al-yusra, alafu afunge vidole vyake vya mkono wa kushoto, yusra na yumna. Kwa hiyo hapa ni yusra, vya kushoto. Kwa hiyo utafunga vidole vyako vya mkono wa kushoto, alafu utaingia kwake, usifungue vidole vyako mpaka pale ambapo utakuwa umeongea naye na kumalizana naye. Kama alikuwa amekusudia kukudhuru, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utatoka pale hali ya kuwa upo katika hali ya usalama na amani. Qul huwallahu hiyo ambayo mtu anaweza akaona hii sura ndogo tu, qul huwallahu hii namna hii inafanya kazi namna hii, hiyo ndugu yangu inafanya kazi kubwa sana.
Tunaweza kausoma Qul Huwallahu tatu, mtu akaona kwamba mbona nimesomewa dua Qul Huwallahu peke yake. Kwanza fahamu Qul Huwallahu tatu ni sasa umesoma Qur'ani nzima, fadhila zake. Kwa hiyo sio sura ya kudharau, ni sura ambayo ina fadhila kubwa, ina manufaa makubwa sana. Waman qaraa arba ayati min awwali al-Baqara wa ayati al-Kursi wa ayatayn ba'daha wa thalatha ayati min akhiriha lam yara fi nafsihi wa malihi shay'an yukrihuhu wala yaqrabuhu shaytanun wala yansa al-Qur'an. Mwenye kushikamana kusoma aya 4 za mwanzo za Suratul Baqara, Alif Lam Mim mpaka pale Muflihun, unasoma hizo aya na ukasoma Ayatul Kursi na ukasoma aya mbili baada ya kusoma Ayatul Kursi pale Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ukasoma hizo aya. Wa thalatha ayati min akhiriha, na akasoma aya tatu za mwisho za Suratul Baqara, zile tatu za mwisho za Suratul Baqara, lam yara fi nafsihi wa malihi shay'an yukrihu, mtu huyo hatapata jambo la kumuudhi katika mali yake wala katika nafsi yake. Wala yaqrabuhu shaytan, wala shaytani hatamkaribia wala kumsogelea. Wala yansa alquran, wala hatoisahau Qur'ani. Faida zake hizo, yani kwa maana ukisoma zile aya 4 za Suratul Baqara, ukasoma Ayatul Kursi na aya mbili zinazofuata baada ya Ayatul Kursi na aya tatu za mwisho za Suratul Baqara, basi huo ni ulinzi kutokana na kila kitu chenye kuudhi, na wala hutakaribiwa na sheitani wa aina yoyote wala jini yoyote aswi, wala hutaisahau Qur'ani. Kumbe wale ambao wanataka kuhifadhi Qur'ani washikamane na uradi huu, yani kila mtu akiamka asubuhi, anapoamka asubuhi, basi azingatie kusoma haya ambayo tumeeleza, alafu apate wepesi katika yale anayokusudia ya kuweza kuelewa masala ya Qur'ani, na hata kama ni masomo mengine pia, basi kwa kupitia njia hiyo atakuwa amejiwezesha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atampa wepesi wa kuweka mambo yote kichwani. Wa idha khifta amran faqra mi'ata ayatin min alqur'ani min haythu shi'ta thumma qul Allahumma idfa anni albala, Allahumma idfa anni albala. Ukiwa unahofia jambo lolote, umepata jambo lolote lile ambalo lenye kukuhuzunisha, jambo lolote lile ambalo ni changamoto, jambo lolote lile ambalo umeona kwamba hili jambo ni jambo zito sana, sawa, basi unachotakiwa kufanya ni kusoma aya 100 sehemu yoyote katika Qur'ani. Hii ni njia nyingine pia kutatua matatizo na changamoto mbalimbali za kimaisha. Soma aya zozote 100 katika Al-Qur'anul Karim, min haithu shi'ta, kokote utapotaka wewe kusoma basi soma. Ukitaka ufungue msahafu katikati usome, lakini usome aya 100. Ikiwa umeanza na sura ambayo pengine umefungua katika msahafu sehemu yoyote, ukakuta sura uliyosoma ndio imeshaisha, labda peji moja ndio imebakia imeisha, utahesabu hizo zilizokuwepo alafu uongeze nyingine, alimradi kwamba zitimie aya 100. Na ukimaliza hapo useme Allahumma idfa anni albala, e Mwenyezi Mungu niondeshee mabalaa. Kwa hiyo hii kumbe ni tawasul pia kupitia Qur'ani ya kuondosha matatizo ya aina mbalimbali. Hapa hapajatajwa ni tatizo la aina gani lolote lile. Ima ni tatizo la riziki, ima ni tatizo la kazini hakujakaa vizuri, fitina nyingi kazini, ima ni tatizo ambalo linahusiana na masala ya mahusiano, ndoa na kadhalika. Basi zingatia hapo, nafanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona wepesi katika hilo. Kwa hivyo unaona kwamba Qur'ani jinsi ilivyokuwa na faida na ambavyo tunaweza tukafaidika mambo mbalimbali kupitia kwenye Qur'ani. Matatizo mengi ya kimaisha tunaweza kuyatatua katika visomo mbalimbali ambavyo ni visomo vya Qur'ani. Katika hadithi inna duaa ba'da qira'ati al-jahdi 10 marrat inda tulu'i shamsi min yawm al-jum'a mustajabu. Inna ad-du'a ba'da qira'ati al-jahdi 10 marrat inda tulu'i shamsi min yawm al-jum'a mustajab. Yoyote mwenye kutaka kukubaliwa dua yake, sawa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dua yoyote ambayo inasomwa baada, zingatia hapo, inasomwa baada ya kusoma qul ya ayyuhal kafiruna mara 10, inda tulu'i shamsi, wakati wa kuchomoza jua siku ya aljumaa, mustajaba, dua hiyo ni yenye kukubalika. Hii qira'atil jahadi, hii ni sura, yani kusoma suratul jahadi. Sasa mwingine anaweza akajiuliza kwamba suratul jahadi nini? Suratul jahadi maana yake ni qul ya ayyuhal kafirun. Kwa jina lingine tunasema suratul kafirun, kwa jina lingine ni suratul jahadi. Kuna baadhi ya sura zina majina mawili mawili tu, au mwingine kadhalika zaidi ya hivyo. Basi utasoma hiyo suratul kafiruna mara 10, kisha baada ya hapo inda tului shamsi, wakati jua linafanyaje? Wakati jua limechomoza, wakati wa kuchomoza kwa jua, siku gani? Siku ya Ijumaa, mustajaba. Baada ya pale ukaja ukaomba dua yoyote ile, basi dua yako itakuwa ni mustajaba. Waman qaraa mi'ata ayati min ay alqur'ani sha'a thumma qala ya Allahu 7 marra falau da'a ala sakhratin lafalaqaha Allahu ta'ala. Jambo lingine katika faida kubwa sana ni kwamba man qaraa mi'ata ayati min alqur'ani, yoyote yule atakayesoma aya 100 ya Qur'ani, sehemu yoyote ya Qur'ani, thumma qala, kisha baada ya kusoma hizo aya 100 akisema ya Allahu ya Allahu ya Allahu mara 100, akaomba dua yake, dua yake itakuwa ni mustajaba. Kwa hiyo hapa tumepata faida kubwa sana katika upande wa matumizi wa aya katika Qur'ani kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Tujitahidi ndugu zangu, tuache uvivu, tuzingatie haya. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na tujalie kila la kheri katika haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.